Usitafute miujiza.
Amen.
Hiyo miujiza hata shetani anafanya miujiza.
Amen.
Miujiza nyingi siku hizi ni ya shetani, pepo, kwa sababu moyo wako haina Yesu. Sasa wewe unaenda kutafuta miujiza uponywe ufanye nini, lakini utachomwa tu. Roho ya Sodom na Gomora isikubebe.
Amen.
Manake kulikuwa na mambo mengi.
Amen.
Kulikuwa na uaji, usengenyaji, mambo maovu, kuuana, usherati.
Amen.
Lakini wale wanatafuta Mungu kwa ukweli, anasema Mungu yuko pamoja na wao.
Amen.
Nao ni wanangojea Yesu kukuja mara ya pili.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati tarumbeta itakapolia, maandiko yanasema ya kwamba tutamlaki Yesu hewani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sisi tutaishi naye milele na milele.
Amen.
Tutaishi katika naye milele na milele.
Amen.
Tutakuwa na mbingu mpya.
Amen.
Tutashangilia milele na milele.
Amen.
Anasema hiyo mji haina kifo.
Amen.
Tena.
Amen.
Maana kifo itakuwa imekunjwa na tupo katika jehanamu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata Isaia ananifurahisha mahali pengine.
Amen.
Akasema niliona watakatifu every Friday walikuwa wanachungulia jehanamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka niwe nachungulia. Every Friday walikuwa wanaenda wanachungulia. Sijui tutakuwa wapi, I don't know. Anasema watakuwa wanachungulia every Friday. Wanachungulia. Aliona nabii wa Mungu. Watu wa Biblia vile vile anafanya huko. Kwa sababu hii nchi itakunjwa kama ukurasa, yani kama hii karatasi itakunjwa na kutupwa kwa jehanamu. Na vile neno la Mungu linasema ni hivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii nchi itakunjwa yote, dunia yote. Alafu Yohana pia akaona mbingu mpya ikishuka.
Amen.
Akaona Yerusalemu mpya ikishuka.
Amen.
Ambaye ni watakatifu.
Amen.
Hata akaongeza akasema niliona ile chini yake ilikuwa ni ya kioo.
Amen.
Wewe tamani hiyo mji.
Amen.
Ambaye hakuna kifo, unaishi milele.
Amen.
Milele na milele.
Amen.
Lakini maandiko yanasema wenye kuingia katika hiyo ufalme, wenye kuingia wanaingia katika nguvu.
Amen.
Yaani utaingia kwa nguvu.
Amen.
Ni lazima ujikaze, si wanyonge wataingia.
Amen.
Ni watu ambao wamejikaza.
Amen.
Maana aliona akasema nikawaona watakatifu walikuwa wengi kama mchanga wa bahari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambaye ndani yao hawakupatikana hata mawaa.
Amen.
Hii ni mchezo tu, saa ingine watu wanafanya mchezo. Ni lazima tujikaze katika neno la Mungu.
Amen.
Ili tuwe watakatifu mbele.
Amen.
Ili roho ya Sodoma na Gomora isikupate.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukutane na Mungu akuongeleshe.
Amen.
Ukutane na baraka ya Mungu.
Amen.
Baada ya kuachana na Sodoma.
Amen.
Baada ya kuachana na Lutu.
Amen.
Na kuachana na mambo ambayo sio sawa.
Amen.
Alafu utasikia sauti ya Mungu anasema, mwanangu njoo.
Amen.
Nakubariki.
Amen.
Mwanangu njoo.
Amen.
Wewe nakubariki.
Amen.
Nakupa hii nchi.
Amen.
Nakupa biashara hii.
Amen.
Nakupa kazi hii.
Amen.
Kwa sababu umetengana na mambo ambayo Mungu haitaki.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati tunatii Mungu,
Amen.
na ndivyo Mungu anajitokeza kwetu, anajidhihirisha kwetu.
Amen.
Tunakaa na yeye.
Amen.
Na watu wa Mungu hawana mambo mengi.
Amen.
Watu ambao waamini Yesu ni wapole.
Amen.
Hawana vitu mingi.
Amen.
Hawatafutagi vitu mingi.
Amen.
Hawatafutagi mambo sijui makubwa makubwa.
Amen.
Hata wataonekana ni wanyonge sana.
Amen.
Na wataonekana hawafai.
Amen.
Na watapingwa kwamba nyinyi hamfai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu Yesu anasema ya kwamba mtapingwa na dunia na hata mtauawa.
Amen.
Mtaonekana wanyonge.
Amen.
Lakini Paulo katika roho wa Mungu inamuongoza anasema, ninyi ambaye mnaonekana ya kwamba msalaba ni ujinga na kwenu ni nguvu za Mungu.
Amen.
Kaniambia hiyo kanisa yako ndogo hiyo, kaa na hiyo, achana na hii kubwa hii.
Amen.
Sababu sisi wenyewe tunajuana.
Amen.
Heri hiyo yako kuliko hii unaona.
Amen.
Kwa sababu kuna Mambo ambazo ziko ndani ambaye si sawa.
Amen.
Mnaona siku hizi hakuna mahubiri, watu wanahubiri Injili. Yesu anaokoa. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu ili mpate ondoleo la dhambi. Badala ya hiyo mnaambiwa ya kwamba tuma pesa ili ubarikiwe kwa TV. Injili ilienda wapi? Nataka ufungue macho.
Amen.
Injili ya kusema ya kwamba tubuni mkabatizwe kama vile maandiko inasema, wacheni dhambi, hakuna. Sasa kuja uponywe, toa pesa, toa hii ubarikiwe. Hakuna injili.
Amen.
Shetani amefunga, ana watu wa kutumia manabii ya uongo. Maana Yesu anarudi.
Amen.
Lakini maandiko katika Amos inasema nini? Ya kwamba kutafika siku ya mwisho, hivi karibuni watakuwa na kiu ya neno la Mungu na neno itakuwa imekwisha. Anasema watakimbia mashariki, watakimbia magharibi, watakiwa kutafuta neno la Mungu. Kila mtu atakimbia, kila town itakuwa inakimbia, kijiji kitakimbia. Tunasikia kulikuwa na mhubiri mmoja hapa, anaenda hapa hakuna, anaenda hapa hakuna, kwa sababu watu neno la Mungu litakuwa imechukuliwa.
Amen.
Watu wa Mungu litakuwa imechukuliwa.
Amen.
Anasema watakuwa na kiu ya neno la Mungu.
Amen.
Na hivi karibuni watatafuta neno la Mungu watakosa.
Amen.
Na hata saa hii ninajua kuna watu saa hii wanatafuta neno la Mungu ya kuhubiriwa ya kweli hawapati.
Amen.
Wanaenda hii kanisa wanakuta vituko.
Amen.
Wanaenda hii wanahubiriwa ingine.
Amen.
Kuna watu wanatamani kusikia original word of God.
Amen.
Lakini hawezi kupata ile, wanapata mambo nyingine.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema enendeni mkawabatize, mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
Amen.
Mtu yote atakayeamini muwabatize na ataokoka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa watu wanatafuta injili na neno la kweli, ya kufundishwa neno la kweli wanakosa.
Amen.
Watu wana kiu ya kusikia neno lakini hawapati.
Amen.
Kwa sababu shetani ameshika watu. Usisituliwe na mamilioni ya watu kwa ile unaonanga.
Amen. Amen.
Hiyo isikushtue. Inategemea wako na Mungu ama wako na shetani.
Amen.
Wanahubiri neno la kweli, wanahubiri Yesu kweli, wanasoma neno la Mungu ya kweli,
Amen. Amen.
wanafuata maandiko.
Amen.
Kwa hivyo heri wewe mmoja ama nyinyi wawili ambaye mnafuata neno la Mungu, maana ufalme wa Mungu ni wenu, maana mtarithi ufalme wa Mungu, maana Mungu atakubariki kwa sababu unakaa katika ukweli wa neno lake, unakaa kama vile yeye anataka, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Roho ya Sodoma imeingia kila mahali, imeingia wakubwa wa serikali, imeingia kila mahali, ndio inakimbia speed ili kufikia watu wote, kushika watu wote. Ile roho ndio inafanya kazi sasa. Roho ya udanganyifu kutoka Sodoma, roho ya uuaji kutoka Sodoma, roho ya usherati, shoga inaingia, Ilianza huko Sodoma na ndio sasa imetoka, shetani ametoa kila kitu.
Ishindwe. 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 Ishindwe kwa jina Ishindwe kwa jina la Yesu.
Siku hizi ni satani, Kila mahali shetani ameingia. Maana shetani anaenda mbio kwa sababu anajua siku zake zimefika. Yesu anakuja.
Amen.
Anatafuta kuangamiza watu waende jehanamu. So amemwaga roho ya kukimbia speed ya kufikia watu.
Ishindwe.
Watu wameingia, watoto wameingia kwa Illuminati, kwa Masonic, Freemason, wanarejesta Freemason kwa mashule kimejaa Freemason.
Ishindwe. Ishindwe kwa jina la Yesu.
Watoto wadogo wako shule wanafanya vituko kwa sababu Freemason inakimbia kama upepo ili kumaliza watu, kwa sababu shetani anajua siku zake zimefika, na imeshika wahubiri wengi, mapasta wengi, wahubiri, maimamu, manani, kila wote ambayo wanataja wameshikwa na shetani ili wasihubiri neno la kweli, kama vile roho ilikuja wakati wa Mikaya Kuna roho ya uongo ilishukia manabii, wanaanza kuhubiri roho ya uongo, maneno ya uongo, kwa sababu roho ilishuka kwa hiyo wahubiri.
Ishindwe kwa jina la Yesu. Ishindwe.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo usione mambo makubwa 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 makubwa, angalia leo wanahubiri nini, kwa sababu roho hiyo imeshika hao watu, hawataki kuhubiri neno la kweli.
Amen.
Watu wasihubiri neno la kweli, wasiseme ukweli, wametekwa na shetani.
Amen. Amen.
Hata nguvu yenye anatumia, wanatumia nguvu za shetani. Alafu wakitumia utawajua tu kwa matunda yao. Yesu akasema mtawajua kwa matunda yao. Mwisho ni wewe utoe ndio ubarikiwe. Wanakamua watu vile kabisa, unakamuliwa pesa kwa sababu ni mambo ya kishetani. Anakimbia mbio ili injili isihubiriwe ya kweli. Kule Amerika watu wengi hawana haja kwenda kanisani, wanasema tunaangalia TV, wanaangalia wamefomu hiyo mpira. Nilisema last week, wameletea watoto katuni. Unajua katuni iliumbwa, hii ilitengenezwa na watu fulani, hiyo ya Freemason, ndio watoto wadogo wasishike neno la Mungu. Watoto kila wakati, na ukiona kila mtoto kama mahali kuna TV, watoto wadogo ni katuni. Akitoka shule kuweka vitabu, anafungua anaangalia katuni. Hiyo iliundwa juu ya hiyo, ndio wasishike masomo, hata wasiende kanisani. Kuna vipindi ziko kwa TV imeundwa kwa sababu ndio muangalie. Kwa TV mnaangalia Afro Cinema na zingine mnaangalia tu, kufika tu umetoa shati yako unaangalia, unafungua tu Afro Cinema unaangalia na vipindi zingine, kwa sababu umetekwa. Hiyo iliundwa kwa sababu yako. Na hii simu imeundwa kwa sababu yako na ya kimapepo. Hii unaangalia, unaletewa kila kitu, kila kitu, mambo machafu ziko kwa simu, unaangalia inapita mambo machafu. Ukifungua siku hizi hii, hata yangu nikifungua tu ile kitu inakuja na sijui nini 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 nini, inaleta mambo machafu machafu, wanawake bila wanakaa bila nguo, inapita kwa simu yangu. Hata yako inapitanga nini, unaangalia kitu ya kwanza. Na mkitaka kujua ni siku za mwisho, kwa nini wanawake hawataki kuvaa nguo, unapata kwa street, kwa sababu ile roho ya Sodoma na Gomora iko na nyinyi. Hata hapa Kilifi, Mombasa, kila mahali, Nairobi, mnaangalia wanawake, wasichana wataki kuvaa nguo mzuri yenye anafunika mwili wake, anavaa vibaya. Ni kwa nini? Na kuna nguo. Lazima wewe ufanye hesabu. Mkristo lazima ufanye hesabu.
Amen.
Ni kwa sababu ya ile roho ya Sodom na Gomora imemwagwa, iko kila mahali. Wanawake hawataki nguo sasa, wasichana hawataki nguo, wanataka wavae wakae uchi. Juzi Mombasa hapa mliona hapa Links Road. Links Road kuna watu walitoka bila nguo na wanatembea tu, ilikuwa kwa Kilifi hapa hapa Mombasa, wanatembea wanapiga tu stori zao uchi uchi kabisa, uchi kabisa, wanatembea wanaongea, hawana shida, wako uchi ya mnyama, hawana shida. Hapa Mombasa, si Nairobi, naongea Mombasa, na unaona wako sawa. Wewe unafikiria nini? Kwa sababu dunia inaisha, watu wataki nguo, hawataki kuvaa nguo, wanataka kukaa kama mnyama, kwa sababu ya shetani. Shetani imejaa ndani ya watu. Kila mara watu wanataka kutenda kazi ya ushetani, mpaka wataki nguo, wanaanza kutembea bila nguo. Ni kwa sababu ile roho ya Sodom na Gomora ndio inafanya kazi, inaanza kushika watu sasa, inaanza kuweka watu katika moto. Ile roho ya kuweka watu kwa jehanamu. Haleluya.
Amen.
Sodom na Gomora kulikuwa na uongo. Mtu anasema huyu amefanya hivi na hajafanya, anawekelea huyu iko na ushahidi ya uongo ilikuwa inatolewa, na huyu ananyongwa, anapigwa mawe na ni uongo. Hiyo ndio roho ilikuwa katika Sodom na Gomora na ndio iko saa hii. Roho Roho ya sio kibinadamu ilikuwa imegeuka kuwa wanyama, hawana huruma kabisa, walikuwa naua, wanasema tunataka kuua huyu, wanakuwekelea, wanakupeleka kwa kotini, wanakuwekelea na washahidi ya uongo inatolewa kwamba ulifanya na hukufanya, kwa sababu shetani anakimbia mbio ili kumaliza dunia sasa. Alafu watu wa Mungu wanakimbia makanisani, kufika huko wanataka wengine angalau wasikie neno la Mungu, kumbe ametorokea kwa mnyama mwingine. Badala ya kufundishwa neno la Mungu anapata teachings zingine mbaya, mafundisho mbaya ambaye si ya Yesu. Watu wa Mungu, nataka mfanye hesabu.
Amen.
Akasema katika Ufunuo, na mfanyeni hesabu hii, kwa sababu muangalie juu, kwa sababu ufalme wa Mungu imekaribia.
Amen.
Dhambi zimejaa kila mahali, kwa sababu ile roho ya Sodoma inaenda. Lakini nashukuru Mungu asubuhi ya leo, kwa sababu nyinyi ambaye mko hapa mnasikia neno la Mungu la kweli.
Amen.
Kwamba leo mtasikia neno la Mungu na mtabarikiwa.
Amen.
Ile spirit, nataka msikie hapo kidogo.
Amen.
Ile roho. Amen.
Amen.
Nataka msikie ndio nimalize, kwa sababu napenda kufundisha. Haleluya.
Amen.
Ile roho ya kupenda Mungu hakuna. Lakini kuna kitu inakwambia leo nataka kwenda kanisani. Lakini roho ya kupenda Mungu, ile kupenda Mungu hakuna. Lakini bora tumefika kanisani, lakini kupenda Mungu ndani yako hakuna. Nataka tuombe Mungu tupate roho ya kupenda Mungu.
Amen.
Spirit shuke ya kupenda Mungu.
Amen.
Na hekima kutoka juu.
Amen.
Na maarifa ya kutoka juu.
Amen.
Ya kupenda Mungu sana.
Amen.
Na roho ya kupenda ibada za Mungu.
Amen.
Wewe unafunga hata kwenda kwa ibada ya Mungu. Hakuna, shughuli zinakuwa nyingi sana. Mpaka wewe ni shetani tu anakucherenga kwa sababu anajua hataki wewe uende kuabudu Mungu. Roho imeondolewa ya kupenda Mungu ndani ya watu, lakini wataenda kanisani, lakini ndani yao hakuna Mungu. Hata roho ya kusikiza neno la Mungu hakuna. Mahubiri kama hii ambayo nahubiri saa hii, ikianza kuhubiriwa watu wanatoka kwa mawazo wanaenda mahali pengine. Wanasikia wanaboeka kwa sababu ndani yao ile roho ya Sodom na Gomora ya kutosikia neno la kweli imeingia, inakimbia mbio ya kushika. Lakini atakwambia wewe uko mshirika ya mahali fulani kwa sababu ya kitu fulani.
Amen.
Tuombe Mungu tupate roho ya kupenda Mungu.
Amen.
Spirit ya kupenda Mungu, roho ya kushuka ya kupenda Mungu sana.
Amen.
Na kupenda neno la Mungu, na kupenda ibada za Mungu.
Amen.
Na kupenda kanisa la Mungu.
Amen.
Na kupenda Yesu sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Petro akaambiwa na Yesu, wewe unanipenda? Akasema nakupenda. Akarudia tena akasema unanipenda? Petro akasema nakupenda. Ya tatu Petro akastuka. Akamwambia chunga kondoo wangu. Anasema unanipenda? Yesu alirudia kwa Petro, unanipenda? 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 Ya tatu. Yesu anataka watu ambao unampenda Yesu kwa roho yako.
Amen.
Yaani unapenda kazi ya Mungu.
Amen.
Unapenda ibada zake.
Amen.
Unapenda Yesu sana kuliko kila kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nataka umpende Yesu sana, unapenda roho ya kupenda Mungu. Maana ile roho ya Sodoma ndio inakimbia spidi ya kushika watu mawazo wasiabudu Mungu.
Amen.
Ile kitu iko sahihi, haitakikani watu waabudu Mungu ya kweli. Unaabudu miungu zingine ukifikiria ni Mungu. Hii ndio iko sahihi. Na ilianza Amerika. Ilianza huko kwa wazungu, imefika Afrika. Usiabudu Mungu ya kweli, hata ukienda ni mambo tu hivi hivi na unawacha.
Usome neno, unakatazwa ile neno, ile roho inakukataza kusikiza neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Inatakiwa ukae katika neno la Mungu na kusoma neno la Mungu na kukaa katika utakatifu.
Amen. Amen.
Maana watakatifu walionekana ya kwamba hawakuwa na mawaa mbele za Mungu, lakini walionekana baadaye ile roho ambaye ni ile mnyama ambaye ilitoka pale katika kuzimu, ambaye iliingia sasa, ikaingia ikaanza kutesa watakatifu.
Amen. Amen.
Simameni kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Nataka ukemee roho hiyo, roho ambayo inakuvuta, hizo roho ambaye ni za Sodom na Gomora, ambaye inakufanya usiombe, hizo roho ambazo zinakufanya usipende Mungu. Nataka uambie Mungu, mimi nataka leo uongee na mimi, nimeachana naye, sindikishe kama Lutu. Heri wewe ambaye unakuja katika ibada hii, ambaye Mungu anakuambia mambo ya kweli,
Amen.
ambaye Yesu anahubiriwa, Yesu ya ukweli,
Amen.
ambaye tunafundisha neno la Mungu.
Amen.
Maana dunia imekataa kufuata neno la Mungu, wamekataa kufuata neno la Mungu ambaye ni Biblia na kulifuata jinsi ilivyo.
Amen. Amen. Amen.
Heri wewe ambaye uko hapa, heri nyinyi wachache ambaye mko hapa, ambaye mnaonekana nyinyi hamfai, nyinyi ni watu wa chini.
Amen.
Heri nyinyi kwa sababu mna Yesu Kristo ndani yenu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nataka kumwambie Mungu kwa dakika chache ya kwamba Mungu nisaidie. Hii roho ambayo imekuja dunia, kemea hiyo roho na umwambie Mungu niweke katika utakatifu na unipe roho ya kukupenda.
Amen.
Nataka uombe roho ya kupenda Mungu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nataka uombe sasa, enda mbele za Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Anza kuongea na Mungu sasa. Anza kuongea na Mungu. Usichukue ni jambo rahisi. Anza kuongea na Mungu sasa. Ongea na Yesu. Ongea na Yesu.
La Yesu tumeomba na kuamini. Nani anataka kumpa Yesu maisha yake? Inua mikono juu. Sema leo nataka kumpa Yesu maisha yangu. Nataka kuokoka. Nataka kuona kwa mikono mahali ulipo. Kwa sababu hiyo ndio injili ambayo tunahubiri. Unaweza ukaombewa na unapona kwa sababu Yesu anaponya.
Amen.
Hata wasioamini Yesu tu anaponya kwa sababu jina lake lina nguvu sana.
Amen. Amen.
Lakini kitu ya muhimu ni wewe kuokoka na kuachana na mambo ya dunia na kuingia katika ufalme wa Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo ndio ya maana.
Amen.
Kama kuna mtu anataka kuokoka, kuamini Yesu, inua mikono mahali ulipo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nataka tuombe twende nyumbani. Alafu wale wagonjwa kama unataka kuniona utaniona baadaye. Inua mikono yako in the mighty name of Jesus.